Naitwa Dr. Kijakazi Mashoto, mtafiti mwandamizi kutoka Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu. Tunapoelekea mwezi wa kukuza uelewa wa saratani ya matiti, ningependa kuikumbusha jamii kwamba saratani ya matiti ni miongoni mwa saratani ambazo zinaongoza nchini Tanzania na duniani kwa ujumla, kwa maana ya watu wengi wanakutwa na hii changamoto ya saratani ya matiti. Kuna vihatarishi ambavyo vinapelekea mtu kupata saratani ya matiti. Kati ya vihatarishi hivyo ni pamoja na ulaji mbovu wa vyakula, unywaji wa pombe, lakini pia mtu anaweza kupata saratani ya matiti kwa kurithi, kwa maana ya kwamba kama mzazi ama dada yako alikuwa na saratani ya matiti, basi kuna uwezekano pia mkubwa wa ndugu ama mtoto wa mtu ambaye alikuwa na saratani naye akapata saratani ya matiti. Ni vyema tujenge mazoea na tabia ya kufanya uchunguzi mara kwa mara wa matiti yetu. Aidha ujifanyie mwenyewe ama uende kwa wataalamu kufanyiwa uchunguzi. Kwa maana uchunguzi ukifanywa mapema, kama kuna tatizo litajulikana mapema. Na tatizo likijulikana mapema, ina maana hata matibabu yake yanakuwa na ubora zaidi, ama matokeo ya matibabu yanakuwa ni mazuri zaidi. Kwa hiyo ni vyema kuwa na tabia ya kufanya uchunguzi wa mara kwa mara. Mwanzoni saratani inapoanza inaweza ikawa ni vigumu kujua dalili kwamba una saratani, lakini kadri unavyochelewa kuna dalili ya uvimbe, kuna dalili ya chuchu kuingia ndani, kuna dalili ya chuchu kutoa maji maji. Kwa hiyo ni vyema kufanya uchunguzi na kuwahi kwenda hospitali. Sisi kama taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu, jukumu letu hasa kubwa ni kufanya tafiti ambazo zitasaidia kutoa ushahidi wa nini kinasababisha saratani ya matiti na dawa gani ni muhimu ama ni bora katika kupambana na maradhi haya ya saratani. Kwa hiyo kwa sasa taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu ipo katika kufanya utafiti ili kujua ni vihatarishi gani ni common kwa Tanzania ili tuweze kuweka mikakati ya kuzuia saratani ya matiti.